Hapa tumeleta zile critical services ambazo wananchi wanahitaji na ambazo pia huwa hazihitaji malipo mingi. Tumeleta kama KRA filing, tumeleta birth certificates, tumeleta pensions, NSSF, NHIF, na pia zenye hatujaleta, tumeleta watu wa kufanya enquiries, wenye watu wanapeana guidance, wanapeana advice so that kama kuna any issue baadaye they know where to go. The turn up hapa nimeona ni mingi. Unajua hii Huduma Center serves the whole county, and so considering that Kakamega County is very wide, we don't expect that every morning mtu anaweza toka as far as Khwisero kuja Kakamega town to access these government services. So when we come here, we feel that we are bringing these services to the grassroots for easy access. At least we'll have saved these citizens their time, their money for fare. And now when we see the high turn up, tunajua our services are well appreciated. Now at Huduma Kenya, we have this program, this Huduma Mashinani program. And as far as we also organize our own programs, we partner with other stakeholders like the Baraza Mashinani, which is just one of them. We also partner with other organizations. So for now, I can say that this partnership helps us in mobilizing. It helps us in identify those places where our services are highly needed. And I can say these programs, they help the citizens access the services without traveling far to the county where these services are. That is at the Huduma Center. So when we come, we know that perhaps there is not someone who is in dire need of a document or a service, but considering that this Huduma Center is far away at Kakamega town, it might seem hard for them to avail themselves there. So my appeal is to other organizations and corporate organizations is to partner with us whenever they have their programs, outreach programs, they can tag us along so that we can also serve these citizens that they are reaching out to. Let the citizens know is that today we have the revised charges for these services. Initially, duplicate identity card was 100, but with the new revised charges, it is going for 1,000. Birth certificate were for the new registration, it was a 90 bob. Now it is 200. That is at the Huduma Center. NHIF, again, there is a different now paying procedure through the e-citizen and not the initial one. So, but when these people come to our desk there, they get advised prior to the service so that they don't mess up along the way.
Thank you, and my name is Mahmoud Jumale, the Assistant County Commissioner, Khwisero East Division. And ningependa kuhimiza wananchi wa Khwisero East Division wachukue fursa hii, wajitokeze, wapate huduma ambayo yameletwa na Huduma Center. Pili, kitambulisho ina muhimu sana, si wakati tu wa kupiga kura. Ili upate huduma yote ya serikali lazima ukuwe na kitambulisho. Kwa hivyo ningehimiza vijana wachukue fursa hii wakuje. Sio leo tu tunapeana kitambulisho. Kitambulisho inapeanwa kwa ofisi ya Assistant County Commissioner kila siku. Kwa hivyo pia ningewahimiza waje wachukue vitambulisho. Na kwa sasa leo ningependa kushukuru team Huduma Center na kushirikiana na serikali ya county kuleta huduma hapo, sana sana hii ya birth certificate, KRA filing ambazo watu wengi lazima wasafiri kwingine ili waweze kupata.
Naitwa Meshak, mimi ni coordinator wa Barasa Mashinani. Barasa Mashinani ni initiative ambayo inaleta services za national government zikishirikiana na watu wa huduma kwa karibu na watu wa Huduma Center kuletea watu wa wananchi services karibu. Kwa vile vile tena tunaleta services za matibabu katika ile wakati hii wakati mgumu, wakati madaktari wamegoma, tukaona watu wetu wanaumia, akienda hospitali anapata hakuna matibabu. Tukaona sasa tulete matibabu kwa wananchi.
Karibu na wananchi, wasisumbukane kwenda hospitali na ile wakati mgumu wa maisha.
Mimi kwa majina naitwa Shitanda Malati Steven. Mimi ni CEO wa Baraza Mashinani. Tunafanya hii program ya Baraza ya Mashinani in every ward and in the depth of the villages. Na tumetembea so far, this is the fourth sub-county and the fourth ward we have worked in. Our target is to move in all the 60 wards of Kakamega County. And essentially, right now madaktari wamegoma. Unapata kwamba services kwa hospitali in the public hospitals iko chini. So we are stepping up just to come and help the locals mashinani, yule mtu ambaye ako na a dire need ya kwenda kupata treatment lakini hawezi akapata kwa sababu ya strike ambayo inaendelea saizi. So we are just stepping up and giving people an opportunity at least to benefit from this initiative. So basically that's what we are doing, because in Baraza Mashinani the main thing we are doing is free medical camp, then we are doing government services kupitia Huduma Center, then also we are providing what we call a platform for public dialogue, whereby people will talk, will tell us how do you feel about the government of today, how do you feel about the services being provided, how do you feel about His Excellency Dr. Fernandes Barasa, because he's our patron and he's the man we are working behind, he's the man we are supporting, he's the governor of the great county of Kakamega. I will say kwamba Baraza is giving us finances. It's not true. We are relying on well-wishers. Sometimes even go into our own pockets just to support and push this program to go forth. So I am appealing to organizations. I am appealing to corporates. I'm appealing to companies when you're in the manufacturing industry. Companies ambazo zinafanya products ambazo zinaguza maisha ya wanadamu, wakuje wa partner na sisi. They can support us in kind, they can support us financially, and then we have a big platform. They can display their products kwa platform yetu. Tunataka mpaka tukue na cooking competition. So kampuni ambazo zinatengeneza mambo ya kupika vyakula nini wakuja watu support. So kwa hii platform yetu a whole day tunakuwa na hizo competitions, watu wanafanya wana benefit from their product as they support us to go forward, because we don't have a specific way of getting resources. We are relying on well-wishers. Naambia bana tusaidie kidogo, saidie kidogo. Governor mwenyewe tukimuona as a politician, he can always be readily for us. Akijaribu kupata kitu kidogo kwa mfuko anatusaidia, kama hana nyinyi ng'ang'aneni like that. But the most important thing, we want to serve the locals. We want to serve wananchi. Tunataka wananchi wapate services. Instead of someone traveling all the way up to Kakamega kwa Huduma Center, we have brought Huduma Center to the village. Now they get the services of Huduma Center right from the village here.
Nimeenda hospitali nikapata hakuna madaktari, wamegoma. Nilikuwa nimeleta mtoto clinic nikapata wamegoma. Nikakuja hapa nikatibiwa. Changamoto tunapitia ni ile unaweza enda hospitali, wewe ni mgonjwa sana, unahitaji madawa, unapata hakuna mtu, ule mtu wa kutibu, hakuna ule mtu wa kuhudumia, inabidi urudi nyumbani. And yet uko na wewe ni mgonjwa kabisa au uko na huyo mgonjwa kabisa, inabidi so uende nyumbani juu hakuna otherwise.
Lakini wakati nilisikia wanakuja nilishukuru, wamenishughulikia. Tunahangaika sana upande ya magonjwa, ukienda hospitali hakuna dawa, wanakuandikia uende ununue. Sasa unashindwa, una pesa na utanunuaje? Na umeenda hospitali usaidiwe, unarudi nyumbani. Unaweza hata enda hospitali saa ingine wewe ni mgonjwa kabisa, lakini umekaa tu hapo, unarudi tu nyumbani vile umetoka. Sasa tunashindwa, serikali yetu ya sasa iko wapi? Itatusaidiaje? Kwa madawa tunahangaika sana. Walipe madaktari watuletee madawa itusaidie, kwa sababu watu wanahangaika. Unaweza kupata mtu hana hata pesa ya dawa, anaenda hospitali hapa ati asaidiwe, tena anatoka bure bila kitu, bila dawa. Sasa watusaidie. Wengine unaweza pata hata mtu magonjwa imelemea kabisa, inabidi uende mbali tena penye unaenda hospitali wanakuuliza pesa, wanakuuliza dawa nini pesa ya, yani wanakushughulikia wanakutibu, lakini hiyo hospitali inabidi tena ununue madawa. Sasa tunashindwa, serikali yetu ya sasa iko wapi?
Wengi tulikuwa tumejaribu kupata huduma kwa mahospitali, lakini kwa ukosefu wa madaktari juu ya mgomo ambao unaendelea hata wakati huu, Wengi tulikuwa tumefikia wakati mgumu, na tungesihi ama mheshimiwa wetu ambao ni gavana aendelee kutupatia huduma kama huu, hasa kwa sisi wakina mama, wakina baba ambao wako ground, kwa vile wengi hawezi tembea wakafika zahanati ambao zinahitaji kutibiwa. Tungesihi tu serikali yetu ambayo ni tukufu ijaribu kuinua ustawi wa watu, kwa vile afya ndio kitu cha maana katika mashinani. Bila afya hakuna kitu unaweza. Kwa hivyo nimeathirika hata mimi mzee ambao sasa nimeshindwa hata hii msimu wa kupanda, siwezi hata enda kwa kazi zangu za kawaida juu matibabu za madispensary za nini zote zimedhoofika.
Upande wa matibabu ametufanyia vizuri. Hata kuna ndugu yangu alikuwa aenda afanyiwe scanning Mbale, nimeshindwa hata transport, lakini amekuja hapa ameonyeshwa njia vile atafanya. Kwa hivyo nashukuru gavana na serikali ya Kakamega County na kutuletea matibabu hii hapa karibu na huduma ya KRA. Wengine hatuwezeshwi kupata kitambulisho kwa shilingi 2000. Naomba serikali irekebishe vile ilikuwanga hapo nyuma, kwa sababu wengi hatuna uwezo, hatuna kazi, hatuna nini. Kwa sababu kama mimi mzee nikipotesha kitambulisho siwezi kulimia mtu ndio nipate shilingi 2000 nipate kupata huduma nyingine. Naomba serikali irekebishe hiyo kamba kwa sisi wadogo. Na upande wa NHIF kweli tunakatwa pesa, lakini serikali haileti huduma zetu sawa sawa. Sasa tunashindwa ni nini? Ukienda kutibiwa haupati pesa yako, hayuko huko, na bado tunakatwa pesa.